TFRA, mbolea bora kwa wakulima wote.
Tumeamua internally watu wote wa Wizara ya Kilimo watakuwa under that building. Tunajenga ni ya gorofa. Centrally wafanye kazi kutokea sehemu moja. Experience niliyoiona, TFRA ana watu mkoani, TPHPA ana watu mkoani, Land Use Plan ana watu mkoani, Irrigation ana watu mkoani, ushirika wana watu mkoani, bodi za mazao wana watu mikoani. But hawa watu wetu wa Wizara ya Kilimo, they don't communicate themselves, they don't communicate na local government authority. Kwa hiyo ni lazima tu make sure kwamba tunaujenga huu mnyororo ili tuweze kufikia kule ambako tunataka kwenda. Bila ya hivyo, siamini kama tunaweza kufikia matokeo tunayoyataka. Tulifanya jaribio mkoa wa Singida wakati Mheshimiwa Peter yuko pale. Mkoa wa Singida ulikuwa hautumii mbolea at all. For the first time mwaka huu matumizi ya mbolea Singida yamefika over 4000 metric tons, si ndio Halima? Yes. Zaidi ya tani 4000 kwa mara ya kwanza. Hatujawahi kabisa ule mkoa kutumia 7400. Yes. Hatujawahi kabisa ule mkoa kutumia mbolea. For the first time wameanza kutumia. Kwa hiyo hizi vishikwambi tunavyotoa leo, hizi 3500 ambavyo tunazindua, objective yake vile vile ni kuchukua GPS coordinate za mashamba ya wakulima, kuyaingiza kwenye mfumo. Na mwaka huu kwenye budget tumetenga fedha sisi kama wizara, tunaanza kupima ardhi za wakulima wadogo wadogo ili wapate hakimiliki, yani zile title deeds. Tumeanza, tunafanya pilot, tumeweka fedha kama 5 billion shilling. Tunafanya kazi na watu wa matumizi bora ya ardhi, lakini kwa kuwa GPS system tumeshaishusha kule chini, maana yake itakuwa rahisi sana nyinyi katika ngazi za mikoa kuweza kutusaidia. Na tumeshamwambia katibu mkuu atawaandikia waraka watumishi wote wa Wizara ya Kilimo walioko mikoani kwamba wanawajibika kutoa taarifa za shughuli wanazozifanya kwa wakuu wa mikoa, marasi, wakurugenzi, wakuu wa wilaya, madasi, ili ku make sure kwamba governance is taking place. Kwa hiyo hizi effort zote, waheshimiwa wakuu wa mikoa, sisi kama wizara nia yetu is to bridge the gap ya information na usimamizi wa shughuli za kilimo kati ya Wizara ya Kilimo na Local Government Authority, kuanzia kwa mkuu wa mkoa, RAS, RC, DC, DAS, DED. Hii ndio gap tunayotaka kuiondoa. Tukifanikiwa kuiondoa hii gap na wote tukafanya kazi kwa pamoja, maana yake ni kwamba tutapunguza matatizo mengi.
Cha kwanza ni kuitambulisha Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea. Cha pili ni kuelezea hali ya upatikanaji wa mbolea nchini. Cha tatu kuelezea mpango wetu wa ruzuku, na nne kuelezea mpango wa usajili wa wakulima ambao unatokana kwa kiasi kikubwa na mpango wetu wa ruzuku ya mbolea. Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea ni mamlaka iliyoanzishwa kwa sheria namba 9 ya mwaka 2009, lengo kuu likiwa ni kudhibiti tasnia ya mbolea. Ningependa kwa taarifa kwamba kutokana na programu mbalimbali upatikanaji wa mbolea ndani ya nchi kwa matumizi ya ndani na nje kwa maana ya export umeongezeka kutoka tani 766,000 mpaka sasa tunapoongea kwa wakati huu upatikanaji wa mbolea uko tani almost milioni 135. Kwa hiyo huu upatikanaji umechangiwa kwa kiasi kikubwa na ongezeko la uagizaji kutoka nje, lakini na ongezeko la uzalishaji wa viwanda vyetu vya ndani ambapo kwa sasa tunazalisha at least asilimia 11 ya mahitaji kutoka asilimia 6 iliyokuwepo kwa kipindi cha miaka mitatu iliyopita.
TFRA, mbolea bora kwa wakulima wote.